Masanja Television, we do gospel.
Karibu sana Masanja Television. Leo ndani ya Masanja Television tunaye mgeni kutokea katika kiwanda cha mziki wa Injili hapa nchini Tanzania. Tutafahamu mengi kutoka kwake, nini ambacho ametuletea siku ya leo na anataka ufahamu kutoka kwake na nini ambacho anakifanya katika tasnia hii ya mziki wa Injili hapa nchini Tanzania. Karibu sana.
Asante.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina, Bwana asifiwe sana.
Majina yako yote matatu kwa niaba ya mtazamaji sasa hivi.
Kwa jina naitwa Gift George, ila natumia Gift Mwamba, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili hapa Tanzania.
Kwa nini Gift Mwamba?
Natumia Gift Mwamba kwa sababu kuna mambo makubwa ambayo Mwenyezi Mungu ameniepusha nayo mpaka hapa nilipo, ni kwa neema tu, ndio maana nikaamua kujiita Gift Mwamba.
Ndio maana ukatumia jina Gift Mwamba. Sawa. Na natamani kufahamu kwa niaba ya mtazamaji anayetazama Masanja Television, ni wapi umetokea mpaka umefika hapo Gift Mwamba?
Mimi nimetokea mkoa wa Iringa, kijiji kinaitwa Tulavanu, ila kwa sasa nipo hapa Dar es Salaam. Kuna vitu vingi sana ambavyo Mungu ameniepusha navyo, namshukuru Mungu. Hata hapa naishi ni kwa sababu ya nguvu ya Mwenyezi Mungu.
Okay. Safari yako ya mziki rasmi ilianza lini?
Safari yangu ya muziki imeanza miaka 3 nyuma iliyopita, na mpaka kufikia hapa na nimefanya nyimbo na album mbili. Ila kati ya hizo album wimbo mmoja ndio nimebahatika kufanyia video. Wimbo wangu unaitwa Uvumilivu.
Okay, sawa, hongera sana. Tunaona waimbaji ambao mnakuja, kama wewe ni mwimbaji ambao unakuja na unafanya vizuri sana. Zipo changamoto ambazo mnakutana nazo katika kuanza kwenu na kuingia kwenu katika tasnia ya muziki wa Injili hapa Tanzania. Vipi wewe kwa upande wako, kuna changamoto zozote ambazo umewahi kukutana nazo ambazo ulihisi zinaweza kukwamisha kufikia hapo ulipo lakini leo umefika?
Changamoto ni nyingi sana sana sana. Ndio maana nikaandika nyimbo inaitwa Uvumilivu, kwa sababu nikwambie kitu kimoja, hakuna kitu katika maisha ambacho utakifanya bila kuwa na uvumilivu. Lazima uwe na uvumilivu, iwe kwenye masomo yako, iwe kwenye kazi zako, bila kuweka neno uvumilivu hamna. Neno uvumilivu ni neno dogo sana, lakini uvumilivu ndio kila kitu. Kuna wakatishaji tamaa wengi sana. Kwa hiyo ukiwa mtu wa kukata tamaa mapema, huwezi kufikia lile lengo ambalo umekusudia kufika.
Okay, umesema una album mbili mpaka sasa hivi na nyimbo moja katika album moja hapo ndo umebahatika kuitolea videos, ndio? Album hizo mbili zina majina gani?
Album moja bado sijaipa jina, ila album hii inaitwa ya kwanza inaitwa Uvumilivu.
Kwanza inaitwa Uvumilivu, ambao ndo nyimbo yake hiyo imetoka.
Nyimbo imetoka, imefanya video.
Okay, sawa. Changamoto ni zipi ambazo ulikutana nazo mpaka kukamilisha nyimbo yako au video nzima ya Uvumilivu?
Changamoto ni nyingi sana, kwa sababu kila kitu ambacho nakifanya kama huna nguvu ya kusupport kutoka kwa mtu fulani, unafanya mwenyewe, hiyo pia ni changamoto. Kwa hiyo kwa sababu lengo langu kubwa ni kumtumikia Mungu na kutoa ujumbe kwa jamii, ilijikuta wakati mgumu muda mwingine nafikia ambako nauza vitu vya ndani ili mradi ufanikishe ile lengo.
Okay, umezungumzia swala la support kwamba waimbaji wengi mnakuwaga mnafeli katika swala zima hilo. Wewe ni mwimbaji ambaye unakuja na umeingia katika tasnia kipindi hiki cha karibuni. Unaamini vipi katika management? Kwa sababu wapo waimbaji wakubwa lakini hawaamini katika management. Wewe upande wako unachukuliaje hilo swala?
Swala la management, unajua kitu chochote unachokifanya peke yako kuna vitu fulani utafeli kuvifanya. Lakini ukipata management ambayo ikakubali kweli kukusupport kile kitu ambacho unakifanya, mkashirikiana kwa pamoja, kinaweza kikakufikisha hatua nyingine kubwa zaidi kwa kushirikiana, kwa sababu wanakuambia umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Kuna vitu vingine naweza nikafanya mwenyewe, kuna vitu vingine lazima niwe na nguvu nyingine ya mtu kuweza kunifikisha kuweza kufikia lile lengo ambalo tumekusudia kulifanya.
Okay, mziki kwako unalipa?
Siwezi kusema kwa muziki bwana, sijui nikwambie kitu gani, lakini muziki sio kwamba mimi kwanza sifanyi kwamba mimi na imani sifanyi kwamba muziki labda ni biashara kwangu, no, kwa sababu sawa naamini kupitia hicho pia naweza nikapata riziki, Mwenyezi Mungu akanibariki, lakini lengo kubwa kabisa ni kumshukuru Mungu na kuonesha yale mambo ambayo amenitendea, kwa sababu najua kuna vitu ambavyo mimi nimepitia, kuna mwingine anaweza akawa amepitia, kuna changamoto ambazo mimi nimepitia, lakini nikizifikisha kwa jamii kwa njia ya uimbaji zinaweza zikambariki mtu mwingine. Kwa hiyo kuhusu masuala ya kusema labda pesa, mafanikio, hayo ni ya baadaye ambayo Mungu akikuinua atakubariki, kwa sababu pia anajua Mwanangu ametumia pesa ili kufikisha ujumbe sehemu fulani. Kwa hiyo katika kile ambacho umekifanya, Mungu atainua watu ambao wanaweza kusaidia kwa kuwa umepata angalau baraka kupitia hiyo kazi ambayo unaifanya.
Okay, zipo tetesi au story ambazo zinaendelea huko mtaani kwamba waimbaji wengi wa injili wa hivi sasa wameweka kipaumbele pesa na wanatumika mpaka pesa ikiwepo. Wewe hilo swala unalichukuliaje na unatazamaje kwa upande wako?
Hilo hicho nachokizungumza ni kweli, lakini swala la kwamba watu wanaweka pesa mbele, hilo ni moyo wa mtu. Kama yeye anaimba ili apate pesa, ndio maana kuta mwingine hawezi kwenda kuhudumu mpaka bwana mimi bila labda milioni fulani siwezi kuja kufanya huduma. Huyo anafanya biashara. Lakini kama Mungu amekuita kwa ajili ya kutumika, mimi na imani ukiitwa sehemu yoyote utaenda, utakachokipata hicho hicho Mungu atakuwa amebariki, lakini usitangulize sana pesa. Hapo tunakuwa tunafanya biashara huo.
Sawa, kwa hiyo wewe uamini katika kuinuliwa, unapoenda kufanya huduma mtu yoyote akakushika mkono kwa ajili ya kukuinua, iko kitu ukiamini na unahisi ni biashara complete.
Yaani kufanyeje?
Wewe ukienda kwenye huduma unahudumu bure bila gharama yoyote wala mtu yoyote kukulipa kitu chochote, na unarudi na unaridhika kabisa.
Mimi naridhika kwa sababu kwanza ndio shauku kubwa watu wajue, yani kupitia mimi kuna vitu, kuna watu wengine naweza nikawabadilisha. Kwa hiyo swala la kula pesa sio kwangu linahusu sana, ila chochote ninachoweza kupata kupitia ile huduma mimi nitakipokea, lakini sio kwamba ndio niweke kipaumbele cha mbele sana kwa ajili ya kwamba kujipatia pesa. No.
Okay, wapo waimbaji wengi sasa hivi wa kizazi kipya ambao na wenyewe wanajihusisha sasa hivi kufanya nyimbo baadhi za gospel zenye maazi ya gospel wakimtaja Mungu na vipi. Ikitokea bahati kwako wewe, msanii mmoja wa nyimbo za Bongo Flava akahitaji kufanya collab na wewe, ni mtu wa Bongo Flava lakini akahitaji kufanya collab na wewe, upo tayari kwa hilo?
Hapana.
Kwa nini?
Siwezi nikaimba nyimbo za Bongo Flava, yani kwa ajili ya, yani no, kwa kifupi siwezi.
Akiamua yeye kuimba nyimbo za Mungu ukishirikiana naye?
Nazungumzia hivyo kwa sababu hata mwanzo mimi kabla ya kuanza kuimba uimbaji wa nyimbo za Injili nilijikuta naingia kwenye masuala ya Bongo Flava, lakini nikakaa nikafikiria kwa changamoto ambazo nimekutana navyo simtendee haki Mwenyezi Mungu, ngoja niingie huku kwa Mungu nimtumikie.
Okay, akiamua na yeye sasa kuimba nyimbo za dini, amini za gospel, upo tayari kufanya naye?
Akiingia kwa Mungu yupo kwa, unajua tuseme yani akiingia huku kwa Mungu ni rahisi kufanya naye kazi kwa sababu yupo kwa Mungu kweli.
Msanii gani wa gospel ambaye ukimwangalia unaona akija kuimba gospel atapendezea zaidi?
Msanii wa
Wa Bongo Flava ambaye unamtazama ukamwangalia unahisi akifanya gospel inapendeza zaidi.
pendeza zaidi Barnaba, kuna huyu mwingine anaitwa nani, Dito, wote hao wanapendeza kuja kumtumikia Mwenyezi
Kwa hiyo hao wote wakiamua kufanya collab na wewe katika nyimbo za gospel tayari?
Mungu. Wakiwa wakija kwa Mungu, wakiwa wameamua kabisa kujikita kwa Mungu, nipo tayari.
Okay, nyimbo yako ndo leo unaiachia kwa mara ya kwanza, na nataka uitambulishe hapa Masanja Television, umwambie mtazamaji ambaye anatutazama hivi sasa nyimbo inaitwaje, inapatikanaje, inapatikana wapi na wapi na wapi.
Nyimbo yangu mimi inaitwa Uvumilivu. Uvumilivu, kama nilivyokuambia, uvumilivu ni neno dogo sana lakini lina maana kubwa sana, ndio limebeba hali halisi ya maisha yote ambayo tunakutana nayo. Inapatikana YouTube, ukiingia YouTube ukiandika Gift Mwamba utaipata. Pia kwenye Instagram natumia Mwamba Gift, Facebook natumia Mwamba Gift, hivyo.
Gift Mwamba ndiye tulikuwa naye siku ya leo na ameachia nyimbo yake rasmi ambayo ina video na audio kwa siku ya leo hapa Masanja Television, inaitwa Uvumilivu. Amesema mwenyewe uvumilivu ni neno dogo sana lakini ni kitu kikubwa sana ambacho ukiwa nacho katika maisha kitasaidia kufika mbali zaidi. Una neno lolote la kuambia watazamaji na wasikilizaji wa mziki wa Injili?
Mimi nachowaambia kwamba maisha tunaishi ni mafupi sana. Changamoto ambazo tunakutana nazo ni nyingi sana, lakini pamoja na changamoto ambazo tunakutana nazo lazima tusimame katika kumtumikia Mwenyezi Mungu. Mimi na imani kama kuna watu ambao wananisikiliza watakapoitazama hii video, kuna video na pamoja na hii audio, kuna vitu vingi sana ambavyo wanaweza kujifunza kupitia hicho. Kwa hiyo naomba tupeane support, tushirikiane, tupendane, tuweze kufikia lengo. Na pia kuna mwimbaji anaitwa Goodluck Gozbert, ni mwimbaji mzuri na mkubali pia, na anafanya kazi nzuri. Na pia kuna watu ambao kwa namna moja ama nyingine wameweza kunisupport. Mungu awabariki sana. Siwezi kuwataja wote, lakini Mungu awabariki sana. Abdulrahmani amenisupport, ni Muislamu lakini amekuwa akijitolea saa nyingine hata kunipa chochote kitu naenda kurekodi, na wengine wengi wengi wengi. Nilijikwaa Nikaanguka, nikasimama tena. Kwa baraka za Mungu nasema sitorudi nyuma. Ukijikwaa ukaanguka, usikate tamaa. Uko ndani ya Mungu nasema usimame tena. Wewe baba, wewe mama, maisha ya duniani ni mafupi sana, na vyote vya duniani havinaga thamani. Ukitaka kwenda juu muweke Mungu tu. Wanadamu so watu, mwamini Mungu tu.
Okay, asante sana kwa muda wako. Asante wewe ambao unatazama Masanja Television. Usisahau kusubscribe, kuview na kulike na kucomment. Hiyo ndo kazi yako. Endelea kutazama Masanja Television. We do gospel.
Masanja Television, we do gospel.